Siku gani ambayo wewe unashika ujauzito? Ni siku gani ambazo unakuwa salama ushike ujauzito? Mzunguko wako wa hedhi una siku ngapi? Ukielewa haya maswali yataenda kusaidia kwanza, jinsi ya kupanga uzazi wa mpango wa kutumia njia ya kalenda. Itakusaidia unavyotafuta mtoto, lakini itakusaidia kuepuka mimba ambazo hazijatarajiwa. Na wengi watu hawaelewi hasa hapa. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kufahamu mzunguko wako na siku ngapi na siku za kushika ujauzito. Nisikilize hadi mwisho. Unavyotaka kufahamu siku ya kushika ujauzito, unatakiwa ufahamu kwanza mzunguko wako wa hedhi na siku ngapi. Namna ya kuhesabu mzunguko wako wa hedhi naenda hivi: siku uliyoanza hedhi hadi siku moja kabla hujaanza hedhi nyingine. Namaanisha kwamba ukianza tarehe 1 kubleed ukamaliza tarehe 5, haina shida, endelea kuhesabu hadi utakapoanza period tena nyingine. Ukianza kuja kubleed tena tarehe 30, unachukua tarehe 1 hadi tarehe 29 ndo utajua kwamba mzunguko wako maana yake utakuwa na siku ngapi? 29. Tarehe 30 ambayo umeanza ni mzunguko wa mwezi mwingine, ambapo huo wa mwezi mwingine ukianza tarehe 30 labda hadi tarehe 28 utajumlisha kuanzia tarehe 30 hadi 28 ni siku ngapi? Ukiona hapo inakuja siku 29, basi utafahamu kwamba mzunguko wako ni wa siku 29. Na kufahamu siku ya ushika ujauzito inakuwa hivi: chukua mzunguko wako kama ni siku 29, toa kwa 14. Ukitoa kwa 14 utapata siku kama 15. Maana siku ya 15 kwenye ule mzunguko ndio siku ya kushika ujauzito. Sio tarehe 15, siku ya 15 ya mzunguko. Yaani tangu ulivyoanza bleed, siku ya 15 ndio siku ambayo yai litakuwa linapevuka kitaalamu. Ambapo hapa sasa tarehe 15 unatakiwa ujumlishe 2. Maana yake tarehe 15, hiyo siku ya 15, ya 16, ya 17 zote unaweza ukashika ujauzito. Lakini na siku 3 nyuma, au niseme siku 5 nyuma kwa jumla. Kwa hiyo siku 5 nyuma, kwa hiyo tarehe 15 utarudi za nyuma. Tarehe 14, 13, 12, 11, 10. Kuanzia hapa unaweza ukaanza kutafuta mtoto. Na hiyo itakusaidia hata kukwepa mimba ambazo hazijatarajiwa. Ukifanya hivyo itakusaidia sana. Kama uelewi, usiache kuuliza, wasiliana nasi.